Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe neno mali ya Mungu aliye hai au mali ya Bwana. Mimi na wewe tuko mali ya Bwana, tuko mali ya Mungu aliye hai. Na utajiri unaopatikana duniani ni mali ya Mungu aliye hai. Sasa binadamu wengi wameshapotoshwa sana. Nyakati tunazoishi, nyakati tuliyomo, ndugu zangu, dunia hii tunayoishi inapoelekea ni pabaya mno. Dunia tunayoishi inapoelekea ni pabaya sana, kwa sababu zamani walikuwa wanaamini neno, walikuwa wanaheshimu watumishi, walikuwa wanaheshimu manabii, na kuna wengine walikuwa hawawasikilizi, walikuwa wanawatenga, walikuwa wanawatesa vile vile. Sasa nyakati tunazoishi, walimu, manabii, mabishop wanafundisha watu, wanafundisha kondoo za Bwana kutafuta mali, kutafuta fedha, kwa sababu wanajua ya kwamba ukitafuta fedha, ukipata fedha, wewe utawafaidisha. Hawawafundishi kutafuta fedha na mali eti ziwe za kwenu. Wanawafundisha mambo kama hayo ili ninyi, kwa sababu mmefundishwa na mwalimu, mmefundishwa na mchungaji, mmefundishwa na nabii, mmefundishwa na bishop, ili hizo mali mlizonazo ziwe mali zao, kwa sababu mtakuwa mnawasaidia. Oh, mimi nimefundishwa na fulani. Lakini hao ni mafundisho ya potoshi, kwa sababu ukipata mali, ukipata manyumba, magari na kadhalika, ukifariki hutoenda navyo. Umeshasikia tajiri wa hali ya juu amekufa ameenda na utajiri? Jibu ni hapana. Ni vizuri mwalimu bora, mchungaji bora ni yule anapokuelekeza, yule anapokuonyesha jinsi ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Siku hizi tunakutana ndani ya madhabahu, ndani ya makanisa, na wanatumia Biblia. Wanasema kwamba wewe mwanamke, wewe binti, wewe Mungu amenionyesha utaolewa na tajiri. Leo ninavyozungumza, wewe mama, wewe binti, hutaki kuolewa kwa sababu umeambiwa ya kwamba utaolewa na tajiri. Uwe makini na hilo neno. Eti utaolewa na tajiri. Unaweza kuzeekea nyumbani. Kuna mabinti wengi wanazeekea nyumbani kwa sababu wamepotoshwa na wachungaji, eti wachumba wao ni matajiri. Inawezekana wewe umeumbwa na Mungu aliye juu mbinguni, amekupangia kuolewa na maskini ili mtafute utajiri kwa pamoja. Mnisikize vizuri kwa makini. Wachungaji wengi hawafundishi watu kutafuta ufalme wa mbinguni, wanafundisha watu kutafuta utajiri. Oh, wewe msichana lazima uolewe na tajiri, lazima uolewe na ule mwenye hela. Kuwa makini sana. Hao ni mafundisho ya upotoshi, kwa sababu kila kitu ni mali za Mungu. Utajiri ni mali za Mungu. Unajua kwa nini shetani anawapotosha? Kwa sababu vyote shetani anavyotumia sio vya kwake, ni mali za Mungu aliye hai, lakini yeye anatumia kuwadanganya kwa sababu hapendi kuungua yeye peke yake kwenye siku zake za mwisho. Hapendi kuungua yeye, anataka kuungua na watu wale aliowadanganya, kwenda na timu kubwa, kwa sababu ndio maana anazidi kupotosha. Sasa ushauri kwenu, kwa ninyi mnayopotosha watu, kwa ninyi mnaofundisha watu eti watafute mali, watafute sijui fedha, watafute nini? Fedha, kuna walikuwa matajiri wa hali ya juu, walikuwa na magari na manyumba, lakini wakifariki hawapeleki kitu chochote. Hata na wewe sasa unapoteza muda wako kutafuta utajiri kuliko kutafuta ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, useme sijakushauri. Nataka tena nishauri tena wazazi. Wazazi wanapotosha watoto wao. Nimesoma, kuna andiko moja nilisoma linasema ya kwamba wazazi wasikataze mabinti wao kuolewa. Lakini siku hizi unakutana hao wazazi kwao hawana gari, wameishi kwa nyumba ya kupanga, lakini unakutana kijana amekuja anamhitaji binti, eti wewe una magari, una manyumba, unafanya kazi gani, unataka wapi, hivi na hivi. Hivi ninyi wazazi, mbona mnaweka tamaa mbele? Mbona mnaweka tamaa mbele? Mnaweka tamaa mbele sana. Hakuna andiko linasema ya kwamba Umkataze binti asiolewe, lakini siku hizi wazazi wanakataza watoto wao, eti ile familia sipendi. Mnionyeshe andiko ndani ya Biblia, wasomaji wanajua kusoma Biblia vizuri, mnionyeshe andiko linalosema wewe mzazi umkataze mtoto wako asiolewe, eti kwa sababu baba yake na yule kijana hatuelewani, mama yake na yule hatuelewani. Ninyi hamuelewani, lakini watoto wanaelewana. Kwa nini mnawafanyia mambo kama hayo? Mnaabudu Mungu gani? Inawezekana mnaabudu hiyo miungu. Siku hizi nakutana, oh, usiolewe kwa yule ni maskini, kwa sababu mnaabudu miungu, mnaweka utajiri mbele. Ndio maana mabinti wenu siku hizi hawaolewi. Mabinti wengi wanazeekea nyumbani kwa sababu mmejiwekea kwamba usiponisikiliza mimi mzazi nitakulaani, utalaaniwa. Kuna andiko linasema mzazi atalaani mtoto kwa vitu vya uongo. Ni kama baadhi ya watu waliniambia kwamba wewe umelaaniwa kwa sababu umemtaja mama yako ni mchawi. Mimi najua ukweli wa Mungu aliye juu mbinguni. Wanaotumia mambo ya kulaaniwa ni wachawi. Hakuna mtu aliyepokea ukweli wa Mungu aliyeokolewa anatumia neno utalaaniwa. Mzazi yoyote anayetumia neno utalaaniwa, nitakulaani, huo ni mchawi wa hali ya juu. Hakuna mtu ameokoka, hakuna mtu amepokea ukweli, ameokolewa, anatumia neno la kulaaniwa. Sasa ninyi wazazi mnapenda sana watoto wawasikilize kama Mungu, wakati wewe mzazi na watoto wa kuabudiwa ni Mungu aliye juu mbinguni. Hakuna andiko linasema ya kwamba watoto muabudu wazazi wenu. Andiko linasema ya kwamba heshimu mama na baba, heshimu baba na mama. Na ninyi wazazi pendeni watoto wenu, lakini hakuna andiko linalosema wazazi ni Mungu, waabudiwe kama Mungu. Siku hizi mnawatishia, unakutana binti anataka kuolewa, oh, mimi nimekwambia ukiolewa kwa yule maskini nitakulaani, na watoto wanasikiliza. Mbona mnawapotosha wachungaji? Oh, wewe Mungu amenionyesha utaolewa na tajiri, kama sio hivyo wewe baki tu, tutaendelea kukuombea uolewe na tajiri. Kuna wengi sasa wanafikisha miaka 40, 50 hawajapata hata huo mwanaume wa kumtongoza. Mwanamke, binti yoyote kuanzia miaka 18, 19, ukishafikisha miaka 30, 35, uwe makini sana. Inawezekana umekataa vijana wengi eti ni wa maskini, eti wewe umeambiwa na mchungaji utaolewa na tajiri. Utajiri unatoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Omba Mungu aliye juu mbinguni, mwambie nipatie mume ulioniandalia, mume atakayenielewa, mume tutakayeelewana na utajiri, tubariki utajiri. Si eti naangalia kijana mwenye pesa. Na vijana wa sasa wanasema tunaangalia wanawake wenye pesa vile vile. Hakuna andiko linasema ya kwamba utajiri umebarikiwa tu wanaume. Kuna wanawake matajiri na kuna wanaume matajiri. Kuna wanaume waliookoka na kuna wanaume hawajaokoka. Kuna wanawake waliookoka na kuna wanawake hawajaokoka. Kuweni makini. Sasa ushauri wangu kwenu ni ya kwamba tufanye kazi ya Mungu tuliyoitiwa ya ukweli. Tushirikiane kusemesha ukweli, tuondoe mambo ya tamaa, tusimamishe mambo ya matamaa ya fedha, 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 fedha. Fedha ni mali za Mungu. Hutokufa tunaenda na fedha. Lakini ukifariki umempokea Mungu aliye juu mbinguni, umemtumikia Mungu aliye juu mbinguni, ufalme wa mbinguni ni wako na utaishi vizuri. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yote amenisikiliza, na Mungu ambariki.